Tuko na ma-author, watu wenye ma-brains, watu wenye maakili zao, ambao pia ni mtu ambaye ana utofauti sana in the sense kwamba umri wake na vitu ambavyo ameviachieve ndani ya muda mfupi ni vikubwa sana. So ladies and gentlemen, tuko na Gertrude mwandishi, she's an author ambaye tutapiga naye story nyingi sana na vitabu vingi ambavyo tutapiga navyo story about the stories about inside the stories, kwa sababu zingine zinahusu maisha yake kabisa. So karibu sana Gertrude.
Asante.
So Gertrude amesema hana nickname. Should we make a nickname for her?
No need.
Yeah. Get Getty.
Getty, you know, Getty, you know? Getty sounds good. She likes it. Yeah, she likes it. Karibu sana Getty. Sogeza mic karibu hapa hivi. So takriban mpaka sasa hivi umeandika vitabu vingapi?
10.
Vitabu 10. Na katika turudi kwenye umri.
How old are you?
24.
Oh.
24 umeandika vitabu 10.
Mm-hmm.
Ulianza kuandika kitabu cha kwanza ukiwa shule ama ulikuwa katika level gani?
Nilikuwa chuo mwaka wa kwanza.
Wow.
Yeah.
Na kitu gani kilikuinspire kuandika vitabu? Tunajua sasa hivi yenyewe kuna kampeni ya watu kusoma vitabu, lakini sasa hivi tunaona katika umri mdogo umeweza kuachieve kuandika vitabu vingi.
Soma vitabu.
Kitu gani kilikupush?
Babangu.
Really?
Yeah.
Daddy's girl. Why? Kitu gani? Tueleze. How?
Tofauti na watu wengine ambao wana story tofauti, kwangu mimi uhusiano wangu mimi na babangu ulikuwa ni ule uhusiano wa karibu sana. Baba alikuwa hanionyeshi kwamba Gertrude unaweza. Ani alikuwa haniambii Gertrude, alikuwa tu akifanya kitu au akiniangalia au akionyesha kitu fulani, najua mimi hichi kitu ninaweza kukifanya.
Yeah.
Ninaweza kukifanya kwa zaidi ambavyo watu wengi hudhania ni tofauti.
Mm.
Nikichukulia mfano, nakumbuka kuna kipindi mama yangu alienda kusoma nje.
Okay.
Mimi nilikuwa na miaka 2 tu.
Okay.
Watu maneno mengi, unamsiji mwanamke kwenda kusoma, we kwa nini unataka wewe ndio ubaki unalea familia? Lakini bado baba alisimama na mama yangu, alimruhusu aende akasome na yeye akabaki kunilea mimi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ananionyesha kwanza kuna nguvu ya usawa ukiwepo kwenye familia ndio maendeleo yanakuanzia.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nilichukua ile hatua ya kuandika vitabu nikipaza sauti kuonyesha kwamba msichana anaweza, endapo pia atajaribu zaidi kuthamini ule uaminifu aliowekewa kuliko kuwa prove watu kwamba anaweza.
Yes, true that. Na watu wengi kampeni inakuwaga mara nyingi mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Akiwezeshwa anaweza.
Wewe unaichukuliaje hiyo kauli?
Mimi naichukulia tofauti.
Please.
Nikisema naichukulia tofauti kwa sababu wewe umewezeshwa.
Nahisi kwa kiwango chake, lakini sijui kwa upeo wako unaichukuliaje.
Tunasema wanawake wengi wako nyuma, hasa ukiangalia sasa hivi kwenye hii dunia inakuelekea mfumo mzima wa dijitali.
Okay.
Wanawake wengi tunaona wako nyuma. Kwa nini wako nyuma? Kwa sababu ya uonevu uliopo mitandaoni. Mitandao imekuwa sio salama kwa wanawake wengi.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini tunasema wawezeshwe? Labda wengi wanasema wawezeshwe, lakini inaweza ikawa sio kwa mfumo wa mali au mfumo wa kuwapa tu nafasi, ni kuwajengea ule uwezo kwamba kufahamu nini haswa unaenda kukifanya sehemu fulani. Kwa sababu mwisho wa siku hizi changamoto zipo, ila ni kujua namna ya kuzikabili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema kwamba kuwezeshwa iwe iangaliwe kwa kio tofauti.
Yeah, deeper.
Yeah. Yeah.
Yeah, than kwa sababu mtu akisikia anahisi labda ni masuala ya pesa na mali. Ndio maana vitu kama hivyo.
Kwenye uandishi wa vitabu vyako, kwenye hivyo vitabu vyote 10 ni your own stories au ni stories za watu ambazo umeamua kuziweka in? Like the one ya mtoto sijui alibakwa, then you write about it. Is it your story or ni story ya mtu ambaye uliandika?
Oh, okay. So, kabla ya kuandika kitabu huwa ni lazima kwanza ni collect stories. Ni lazima nikusanye stories za watu tofauti. Kwa mfano nakumbuka kitabu changu nilichokitoa hapo cha nyuma kidogo, kilikuwa kinaitwa Barua kwa Wanaume Niliowahi
Niliwaacha, niliwahi kuwapenda, yes.
kuwapenda.
Nitamani kujua kuhusu hicho kitabu uliwataja nini? I was like, oh my God.
Tuambie.
Ni baada ya ku collect story, kukusanya story tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nikamtumia msichana mmoja anaitwa Lalisa ambaye anaamua kuandika barua kwa wanaume 7.
Okay.
Wanaume ambao kwa kiasi fulani aliwapenda. Kuna wanaume ambao waliwapenda alishindwa kuambia kwa sababu jamii inatukataza wanawake kuambia wanaume nakupenda.
True.
Yeah.
Lakini kuna nyingine aliandika kwa wanaume ambao walimwacha kipindi anawahitaji. Kwa hiyo aliandika barua kwa wale wanaume wote aliowapenda, na aliwakilisha wanawake zaidi ya 30 ambao nilikusanya stori zao, wakielezea namna ambavyo wanahangaika unajua kubishana na jamii kwamba ukifika miaka kabla ya miaka 30 unatakiwa uwe ndani, umeolewa, una familia.
Umeolewa. Yes.
Yes. Kwa hiyo alikuwa pia ana struggle kitu kama hicho. Nyuma hawajui anahangaika na vitu gani, anakutana na wanaume wa aina gani. Kwa hiyo ndani ya kile kitabu inaonyesha vitu ambavyo msichana au mwanamke anakutana kwa wanaume tofauti tofauti. Sio kwamba yeye hataki kuolewa, wapo ambao wanataka kuolewa, lakini sasa vitu wanavyokutana navyo huko njiani ni wanaweza kutengeneza movie.
Ah, that's nice.
That's nice.
What's your favorite book katika hivyo vyote 10?
My favorite ni kitabu kinaitwa Wasichana Waliotengeneza Umeme wa Upepo.
And how big kitabu kikubwa kabisa ambacho ushawahi kuandika labda kikaleta pia impact kubwa na mafanikio kubwa katika maisha yako ni kipi?
Kitabu changu cha 4 kinaitwa Dear Girl Child.
Dia?
Dear Girl Child.
Dear Girl Child ni kwa sababu ni kitabu cha kwanza ambacho kiliwafikia kopi zake kwanza tuliuza zaidi ya kopi 40,000. Lakini pia ndo kilifungua milango mingi ya kufanya kazi na watu ambao wako nje ya nchi, na zaidi kikatupa nafasi ya kuonyesha kwamba kupitia maandishi tunaweza tukafanya mabadiliko ya aina yoyote yale.
Yeah.
Natamani kujua wewe unaandika, ni nani ambaye anakusaidia kupublish?
Mimi ninaandika, lakini ipo timu ya watu ambayo wanasaidia kufanya kuhariri, kuangalia
Yes.
Yeah.
kama kiko sawa. Alafu kwenye kufanya publishing kuna kampuni ambayo tunafanya nayo kazi lakini haiko hapa nchini, ila tunafikiria kufanya kazi na publisher ambao wako hapa nchini. Iko Kenya. Kwa hiyo wenyewe ndio wanafanya publishing, wanavitransport.
Changamoto ipi ambayo unakutana nayo katika safari yako ya kuandaa kitabu? What's the challenges?
Umewahi kuwaza watu wanakuambia umekaa hivi kama hivi kwenye mkutano wa watu 1000, alafu watu wanakuambia Tibwe, tafadhali nenda kafanye presentation. Kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani ni kitu gani? Nitasema nini? Watasema nini? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo sisi waandishi tunakutana navyo, hususan mimi kufikiria hii story niiwekaje, ikaje, yani kuvaa viatu vya muhusika ni kazi fulani ngumu sana. Kwa hiyo kadri unavyojaribu kuvaa kiatu cha muhusika, kuna wakati unafika unasema hapa hapana, hebu nirudi nyuma. Kwa unaweza kujikuta unafuta nani yote, unaanza upya. Kwa hivyo kufikiri katika uvaaji wa viatu vya wahusika.
Na takriban muda gani ambao unachukua wewe kuweza kuandaa kitabu kikakamilika?
Ah,
Yeah.
na ni mazingira gani ambayo unakuwa unatumia kwa ajili ya kuandika kitabu?
Naandikaga sana usiku, kuanzia saa 6 mpaka saa 10.
Oh yeah.
Huu ndo muda wangu ambao nakuwa nimetulia na hakuna anayenibugu, na simu zangu zote zinakuwa silence. Kwa hiyo muda na akili ina focus kwenye yale maudhui ambayo nayaandaa.
Kwenye kitabu.
Muda ambao nilichukua muda mrefu kuandika kitabu ni kitabu changu cha kwanza, nilichukua mwaka mzima. Ila hivi vitabu vingine ni miezi 6, miezi 4, miezi 6, miezi 4.
Oh wow.
Ishai kutokea mtu akakwambia I have a story, naomba uniandikie kitabu, nitalipa?
Yeah.
Yes, niliandika kitabu cha Karondosi, kilikuwa kinaitwa Kuanguka, Kunyanyuka na Kunyanyuka Tena kwa Malkia Kunta. Lakini vile vile niliandika kitabu cha Umoja wa Mataifa Wanawake wakiwa wanasherehekea miaka 10 tangu taasisi imezaliwa.
Oh, that is nice.
Okay.
Wewe kama mwanamke kitu gani uko very proud ambacho pamekuwa na maendeleo kutoka wanawake wa zamani mpaka sasa hivi tukiwa tunaelekea kwenye siku ya wanawake? Change gani ambayo umeona unasema unatamani ibadilike? Kama mfano zamani kelele nyingi sana tulikuwa tunazipiga kuhusu masuala ya ukeketaji na vitu kama hivyo. At least sasa hivi tumeona watu wana akili kuhusu swala kama hilo na ukatili kama huo. Kitu gani improvement nyingine ambayo umeona at least wanawake wameifanya?
Kiukweli kitu ambacho mimi ninakifurahia kwa sasa ni namna ambavyo dijitali imeweza kubadilisha vitu.
Yeah.
Mfano, zamani sisi sote tulikuwa ndani ya hili pulizo. Unasikia tu kuna mtoto ameolewa akiwa na umri mdogo, lakini inakuwa ni ngumu sana kutengeneza picha ile. Unajua ile kasi ya kuipokea ile taarifa na kuipokea katika viatu vya yule mhusika inapungua.
Yes.
Lakini sasa hivi utaingia EATV, utamwona huyo mtoto au utaona ile video, utaona amehojiwa, utaona.
Yes.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo mwanzo vilikuwa hatuvioni, sasa hivi tunaweza kuviona kupitia mfumo wa dijitali.
Sasa vinaonekana.
Kwa hiyo naweza kusema hayo ni maendeleo na ni hatua kubwa kwa watu pia kuweza kupaza sauti.